بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القدرة على الجذب, uwezo wa kumvuta mtu, uwezo wa kumattract mtu, uwezo wa kumfanya mtu mwingine aishi maisha yako. Alquwwatu ala aljadhbi, haumlazimishi wala haumtwenzi nguvu. Unachokifanya wewe ni kuandaa mazingira ambayo yatamfanya yeye avutike na wewe. Alquwwatu ala aljadhbi, nguvu hii ya kumfanya mtu avutike na wewe na kumtengenezea mazingira ya kuyafuata yako, nguvu hii kila mtu anayo, na pengine hutofautiana tu namna ya kuyaandaa yale mazingira, lakini vile vile hutofautiana katika malengo ya kuwavuta watu. Tunaposoma Uislamu tunakuta maneno ya maimamu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali yanayoashiria hilo. Kwa mfano, kunu du'atan lana bighairi alsinatikum, kuweni ni walinganiaji wetu, kuwaita watu kwenye njia yetu, kuwafanya watu watufuate sisi, bighairi alsinatikum, pasina kuzungumza, pasina kutumia ndimi zenu. Yafanyeni matendo yenu yawavute wengine. Alqudratu ala aljadhbi, uwezo na nguvu ya kumattract mtu. Ja'alu al-akharina yuriduna ma turid, kuwafuata, kuwafanya wengine wawe na matakwa kama uliyokuwa nayo wewe, waishi kama unavyoishi wewe, wale kama unavyokula wewe, watembee kama unavyotembea wewe, wapende unavyopenda wewe, wachukie unavyochukia wewe. Ja'alul akharina yuriduna ma turid, kuwafanya wengine watake unayoyataka wewe. Alquwwatu ala aljadhb, jambo hili leo hii limetumika kinyume, si katika malengo ya Mungu. Alumalau, vibaraka na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhana, maadui wa maadili ya kiwanadamu, maadui wa maadili ya kimungu, wamekuwa na dhamira ya makusudi ya kutumia Nyenzo hii alquwwatu ala aljadhbi, kutengeneza mazingira yatakayowafanya wengine wawafuate wao, lakini katika malengo shaitania, malengo ya kiibilisi, malengo machafu, malengo maharibifu. Sasa tukawa leo hii tuna mustalah, neno linaloitwa alharbu naima, the soft war. Alharbu annaima, the soft war, vita laini, smooth, vita swamita, quiet, vita ambayo haina mabomu, haina madafi mizinga, haina bundukiyat SMG, hakuna. Ni vita isiyozungumza, ni vita laini, soft war. Vita hii ni kubwa sana kwa kiwango ambacho athari yake ni kubwa kuliko ile vita asaliba, vita ngumu, mabomu, vifaru, almuqatilat, ndege za kivita. Naona ina athari mbaya katika jamii, lakini ina uwezo wa kumaliza kiwango kikubwa cha watu kuliko ile vita ngumu inapigana Kenya na Tanzania. Watakufa watu ambao mabomu yatawafikia, lakini the soft war inamfikia kila ambaye atakuwa na kifaa ambacho kimetengenezwa na hao alumala. Vita hiyo itamfikia. Nilikuwa nikijiuliza, imekuwaje leo hii katika manyumba yetu hatuwezi tukaishi bila TV? Why? Kwa nini hatuwezi tukaishi bila TV? Tumefikishwa mahala ambapo bila ya alhawatifu dhakia, smartphones, hatuwezi kuishi. Tumefikishwa mahala unapokosa simu hauna raha. Kwa nini? Athari hizi zote ni za software. Alharbu naima, vita laini. Alqudratu ala aljadhb. Walichokifanya wao ni kutengeneza mawadi, kutengeneza nyenzo ambazo sisi wenyewe tumezinunua kwa pesa zetu bila kujua kuwa ni nyenzo wanazozitumia al-umala, maadui, kwa ajili ya kubadilisha al-iradat, matakwa yetu, arraghabat, tunavyovipenda. Leo hii tumebadilishiwa, tunayoyapenda siyo dhati yetu na tunayoyachukia vile vile si ya kwetu. Yani tunapenda wanayoyapenda wao na tunachukia wanayoyachukia wao. Hawajatulazimisha, bali waliandaa mazingira, sisi tukawafuata wao. Kwa hiyo tunavyovipenda vimebadilishwa sasa hivi ni vya kwao. Imekuwaje leo mwanamke asipopata chipsi mayai, chipsi kuku, hana furaha? Kwa nini? Kwa kumbukumbu zangu, sisi watu wa 80 80 huko 81, kipindi hicho Hapakuwa na chipsi, sijui, lakini chipsi kwa namna ilivyoshamiri kipindi hicho haikuwepo. Watu walitosheka na viazi manumbuu, viazi buruga, makande yao, mangararumu yao, naona wali wao wa nazi, mchuzi wa chukuchuku, walikuwa wakiishi hivyo. Tukatengenezewa kinachoitwa alkatharatu, uwingi. Ukienda kununua nguo utapata shida sana. Alkatharat, mbele kuna nguo za aina tofauti nyingi sana, rangi tofauti tofauti, mpaka unafikia mahala unauliza tofauti ya hii na hii ni nini? Simu hizi, smartphone ya miaka 5 iliyopita inafanya kazi ya smartphone ya mwaka huu wa 2021. Sasa kipi kinakufanya ununue simu nyingine? Latest, toleo la mwisho kabisa, na ile ukaiona haifai. Na utakapouliza tofauti ya hii na hii, utaambiwa la, unajua hii kamera yake ndio ipo safi sana, kidogo imeongezewa, lakini there is no difference, hakuna tofauti. Alkatharat. Ukienda kwenye buffet, kwenye sherehe, kuna vyakula 20, mpaka ujue ule kipi uache kipi. Na wallahi ukichukua ndizi nyama au nyama za kukaanga na chipsi, ukaenda kwenye meza yako ukaanza kula, utakula tonge 2, 3, 4, utahisi kwamba chaguo lako si sahihi. Bora ningechukua kababu na sambusa bana. Na aliyechukua kababu na sambusa huhisi kwamba chaguo lake si sahihi. Kwa nini? Alkatharat. Tumefikishwa hapo, sio matakwa yetu. Hiyo inaitwa nini? The soft war, alharbu naima, vita laini, vita laini. Siku moja nimekwenda kozi moja nchi za nje. Kwa bahati nzuri ni tukawa hatuna simu, tukaishi kwenye mazingira yale kwa muda wa mwezi mmoja bila kuwa na simu. Nikafahamu ya kwamba inawezekana kuishi bila simu, inawezekana kuishi bila smartphone, inawezekana, na maisha yakaenda. Unapokuwa unamuhitajia mtu leo, unapomhitajia mtu na akawa pengine na watu wengi wengi, ukienda pale utaambiwa subiri, ana watu wengi, ngoja wamalizike. Lakini just take your phone, chukua simu alafu mpigie, atapokea, akusikilize, awaache wale aliyokuwa nao. Sijui kama mnafuatilia maisha. Kwa nini? Simu it's very big, yani ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yake. La yufariquhu, haiachi, iko hapa. Ndio maana utaona hata kwenye vikao watu wanaongea jambo muhimu, lakini atatoa simu angalie kidogo, samani bana, na dakika mbili. Unaona, pengine hakuna jambo la muhimu, anaipiga simu hana lolote la muhimu, bana, nilikuwa nakusalimia tu. Kaacha kikao muhimu, amekwenda. Ah, vipi, unasemaje? Ah, nimependa kusalimia. Ah, okay. Alafu arudi kwenye kikao. Mabongo yetu, akili zetu zimebadilishwa. Aliyekaa kwake na aliyekufata wewe, yupi bora? Yaani mtu anayekuhitajia akafunga safari akaja kwako, alafu anayekuhitajia akanyanyua simu. Unaona kabisa ni lazima umqaddir, uheshimu muda wa huyu aliyofunga safari akanifata. Sasa vipi unachukua Unapokea simu ya mtu aliyokaa kwake, alafu unampuuza aliyokuwa mbele yako. Hizi akili zimebadilishwa. Mafuhumu tazawur, katika mafahimu kubwa katika Uislamu, tunasisitizwa tutembeleane. Leo hii kutembeleana kumeisha, kumebakia kidogo sana, na unaweza ukashangaa unapokaa ukatafakari vizuri, ukashtuka, da, kumbe nina miezi 11 sijaenda kumuona mama. Da, subhanallah, da. Kumbe kule kumpigia mama simu, umeongea naye asubuhi, jioni, kunamaliza hamu ya kwenda kumtembelea. Laisat ru'ya kasimaa, kuonana na mtu, kumfesi mtu si kama kusikia. Kwenda kumtembelea mtu si kama kumpigia simu. Lakini simu hizi zimetuondolea jambo kubwa lililotukuzwa na Uislamu, at-tazawur, kutembeleana. Kilichotufikisha hapa ni alharbu naim. Tufikisha hapa. Jana nilikuwa Manzese, naulizana ulizana na waumini pale, nawaambia leo hii safiri kutoka Dar es Salaam nenda Morogoro, Dar es Salaam Singida, Dar es Salaam Mwanza, halafu safiri na mama yako mzazi, naona mkae siti moja, halafu muangalie kile kitakachowekwa katika TV. Wanaweka kitu gani? Wanaweka ngono. Ile ni ngono, ni mwanamke aliyovaa bikini anacheza mziki kiajabu kiajabu kabisa. Na hata ukiwa na kanzu yako na kofia yako, utashika kitabu chako cha fiqhi, gazeti utasoma, ona mpaka mnamaliza Dodoma. Tena hata thakafa ya kujisomea kwa sisi wa africa, wa Tanzania hatuna. Mtu anasafiri kutoka hapa mpaka Mwanza, muulize amesoma kitabu gani, peji ngapi, hana kitabu alichokisoma. Okay, tutumie smartphones tulizokuwa nazo kushusha vitabu tofauti tofauti. Kwa hiyo tusome vitabu kupitia simu zetu. Okay, tumerahisishiwa. Tusome magazeti kupitia simu zetu. Lakini tunachokifanya sisi ni kuchat. Kama ni mwanaume anachat na mwanamke yule, akimaliza yule, akimaliza yule, na saa ingine anachati na wanawake watano katika same time, muda mmoja. Sipendi kabisa, unachelewa kujibu meseji zangu. Huyo ni mke anakwambia. Ah, nilipitiwa kidogo. Kumbe una watatu wanne umewapanga. Tena utapuuza message za mke wako ukajali za watu wengine nje. Mke wako utamkumbuka pale utakapotendwa nje, na mpaka atakushangaa, vipi, mbona naona leo umebadilika, umewahi nyumbani, naona kama na vizawadi umetukumbuka, hata alqubla naona leo umenibusu, alhamdulillah, nashukuru. Kumbe umeona thamani yake baada ya kutendwa nje. Kwa hivyo hata simu hatuzitumii ipasavyo, muda mwingi tunapoteza katika mambo ya ajabu, tunawekewa mambo machafu pale. Kwa hivyo wewe ni shekhe na kofia yako na kanzu yako, gari inakwenda, utasoma hichi kile, lakini mwisho pap, macho yanakaa kwenye screen, utaona la haramu. Utakapoona la haramu, usidhani inapita hivi hivi. Kuna alwayu na allawayu.
Kuna ubongo wa ndani huko, al-aqlu al-batin, ndani vitu vingi sana. Ghuddu absarakum, kapita mwanamama amevaa vibaya, ile kumtizama mara moja, hata ukasema astaghfirullah astaghfirullah, ukaendelea na mambo yako na harakati zako, lile limehifadhiwa katika alla wai. Hebu lala kama hujaota, lala kama hujaota, usidhanie limepita, litakuja kujirudia tu, limehifadhiwa huko ndani kabisa. Kweli inatuathiri. Ja'alul akharina yuriduna ma turid, kuwafanya wengine wanadamu watake unayoyataka wewe. Alharbu naim, yani software. Nani katika sisi ameoa halafu mke aliyokuwa naye anatosheka na ule mkeka mmoja na godoro tu na mtungi wa maji na jiko na vibakuli viwili na sahani mbili tatu? Nani katika sisi anatosheka na hilo? Iftah, daa laha kursiyan huna, daa laha kursi. Nani katika sisi anatosheka? Mkeka, godoro, mtungi wa maji, vikombe viwili pale. Naona maisha simple. Nani katika wale waliooa miongoni mwetu ana mke anatosheka na hayo, wala halalamiki, hatuna TV hapa bana, TV hatuna, wala halalamiki, mbona hakuna friji, friji hatuna hapa. Unaona, nani katika sisi? Hakuna. Kwa nini? Ja'alul akharina yuriduna ma turid, wameshatufanya tusikinaike na vile tulivyokuwa navyo, wametufanya tuishi kama wanavyoishi wao. Alharbu naim, the software, ni hatari sana, kwa sababu lengo lake ni ihtilalul uqul, ni kuziteka akili za wanadamu. Wakishaziteka akili za wanadamu, wanatengeneza kinachoitwa albarmajatu sulukia, wanatengenezea namna ya maisha wanayoyataka wao. Na hatari ya the software ni alihtilalu tadriji, inatuathiri taratibu sana, tukafikishwa mahala leo hii vijana katika jamii wanatoga masikio, wanatoboa masikio, wanavaa hereni. Vijana katika jamii wanavaa nguo, 80% wa nguo wanazozivaa ni za kike. Juzi juzi tukaletewa aina ya viatu ni kama vya kike, huwezi ukatofautisha. Na tukatengenezewa rumuzi, watu wengine wa kuwaiga katika jamii zetu. Vijana wetu wanamtizama Diamond na Harmonize kwenye TV, ambao wamevaa nguo mpya mpya zilizoingia. Kila mtu katika vijana wenyewe pia wanatafuta pesa, wanakwenda kununua nguo ili wawe kama Harmonize na Diamond. Na kwa upande wa kina mama vile vile wameletewa rumuzi, watu wa kuwaiga. Mume wangu nimeona gauni fulani Kwenye tamthilia fulani na mimi nalitaka kama lile. Naona al-ihtilalu tadriji, the software inatuathiri taratibu, inatuathiri taratibu. Kwa hivyo ihtilalu luqul, wanateka akili zetu, wanavamia akili zetu, wanaziharibu akili zetu. Albarmajatu sulukia, wanatutengenezea maisha mengine yasiyokuwa haya. Alharbu naima ghairu mahsusa, you cannot feel it, huwezi ukaihisi alharbu naima. Embu leo hii umevaa kanzu yako na kofia, alafu ukasema katika gari, sisi ni Waafrika wa Tanzania, mila yetu na desturi yetu si kuangalia mwanamke uchi katika TV. Hichi hatukuwa nacho huko nyuma. Hivi tumeshajiuliza imekuwaje leo hii mwanamke yuko uchi kwenye basi la watu 70, halafu wote tunaona ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida, it's normal. Naona tumefikishwaje hapa? Tushajiuliza tumefikishwaje hapa? Na wewe shekhe na kofia yako, mu'min na kofia yako, unatizama al-ihtilalu tadrij. Mwambie kondakta tuondolee hiyo sinema chafu hapo, si mila zetu wa Tanzania. Uone man sayuharibuk, atakaye kupiga vita ni nani? Ni hawa hawa uliokuwa nao. Unajifanya una dini sana eh? Wewe ustazi we, kama ilikuwa unataka gari isiyokuwa na mziki ungepanda lako, ungenunua lako bana. Hatutaki ujinga wewe, usheshe wako msikitini huko. Ndio maana mimi I advise you na washauri mkisafiri, vaeni kadeti zenu safi, chomekea shati zenu, naona kofia vueni, hata pete hizi vueni, simpo yako safi, ili uendane na mazingira ya kigarigari ya kifulani fulani. Man raa minkum munkaran, yeyote katika nyinyi atakapoona ovu, basi alibadilishe kwa mkono wake. Hawezi azungumze, hawezi basi achukie. Ja'alul akharina yuriduna ma turid. Tumefikishwa mahala unaona ovu, hata ile hatua ya mwisho ya tatu ya udhaifu, hata kuchukia huchukii. Nani katika sisi alisikia katika taarifa ya habari kuna mwanamke amebakwa akachukia akakasirika? Hakuna, hakuna, hakuna. Sheikh, umesikia kwenye taarifa ya habari kuna mwanamama amebakwa mpaka akafa? Wallahi hatuchukii. Kwa nini? Al-iradat, al-infialat, matakwa yetu, hisia zetu zimebadilishwa, zimebadilishwa. Kwa hivyo cha kwanza kinachofanywa ni at-ta'thiru wat-tala'ub bil-wa'i, wanashambulia akili, ufahamu. Kwa lengo gani? Bihadafi saitarati alayhi, ili wamiliki akili yako. Watahakumu bitasarrufatihi, wakishamiliki akili wamemiliki matendo yako. Kwa nini? Sisi tunafikiria kabla ya kutenda. Kwa hiyo ikiwa unafikiria kimagharibi, matendo yako yatakuwa kimagharibi. Leo hii kwenye vikao vyetu vya mitaani tunakaa na mashoga, Neno hili ni chafu, nalizungumza tena. Si ajabu ukawakuta watu 20 wamekaa kwenye kikao cha kahawa cha kunywa alkasus, ha? Lakini katikati yao kuna mashoga wawili au watatu, yani wanaume wenye tabia chafu. Halafu ni simple tunaona ni kawaida, it's easy, wala hakuna mtu anamkimbia tena. Atazungumza, watashirikiana naye mazungumzo, atatoa rai na atatununia alkasus. Si desturi za Watanzania wa africa. Hapo zamani ilikuwa watu wakisikia shoga, neno shoga lilikuwa lizungumzwi, na akisikika mtu anazosema shoga, yeye anaweza akatengwa. Lakini wenye kufanya matendo hao leo hii tunakaa nao katika mabaraza ya kahawa, tunaona ni kawaida. Ja'alul akharina yuriduna ma turid, tumefanywa tunataka wanayoyataka wao. Alharbu naima, fikra zimebadilishwa, lifestyle imebadilishwa. Leo hii wanaoswali wanatiwa wasiwasi, yani mpaka ujiamini wanaswali swali. Tumetengenezewa maisha bila gari ya kutembelea, hauna maisha wewe. Bila nyumba yako ya kuimiliki hauna maisha. Na hata uwe na nyumba yako ya matope nzuri kabisa, nzuri, utaaminisha kwamba haifai. Yes. Hauna TV, hauna maisha. Hivi ndivyo tumefikishwa leo hii. Kwa hiyo vizuri ni vile wanavyoviona wao, lakini hata almawadul istihlakia, vyakula tunavyokula sisi, mtu hawezi akatosheka na dona tu na mlenda wake, hawezi akatosheka. Tizameni mwezi wa Ramadhani, someni akhlaq, kuweka vyakula aina 10, 15 kwenye meza moja katika mlo mmoja ni mambudhun akhlaqiya, ni jambo linalopigwa vita kitabia, kiakhlaq. Yani Uislamu hautaki Muislamu katika kikao kimoja mlo mmoja akawa na vyakula 10. Uislamu haukutizami vizuri. Lakini sisi mwezi wa Ramadhani, masha Allah, mpaka vyakula 20. Kwa nini? Tumeshabadilishiwa life style yetu. Masaa tunayotumia kwenye internet, pengine labda watu wakose rasid, wakose MB, lakini mtu akiwa na MB za kutosha kwa siku anaweza akatumia masaa mawili matatu mpaka 4. Bali kuna watu wanakesha usiku mzima kwenye internet. Sio mtizamo wa Kiislamu, si maisha ya Kiislamu. Okay, vichwa vya watu leo, vichwa vya watu leo, wanaume na wanawake, asilimia kubwa ya yale tunayoyafikiria kichwani, asilimia kubwa, nisba alkabira, ni jins na jimaa. Vichwa vya wengi katika wanadamu leo, fikra zao zipo kwenye jins na jimaa. Tumefikishwa hapo. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni kazi, kazi mtakazozifanya Mungu ataziona, mtume ataziona, waumini. Waqul i'malu, fanyeni kazi. Shekhe Mabongo, ya wengi katika sisi Wanafikiria ni jinsi na jimaa. Kwa nini? Ndivyo tulivyotengenezwa. Kwa nini? Kwa sababu yanayokufanya ufikirie jimaa na jinsi ni mazingira tunayoishi, ni mazingira tunayoishi. Ukikatiza hatua mbili tatu, unakutana na mandhar inayokutoa kwenye kufikiria mambo mengine, unarudi kwenye kufikiria jinsi na jimaa. Ukipita mtaa wa pili wa tatu, unakutana na yenye kukufanya ufikirie jinsi jimaa. Fungua Facebook, unakutana na mambo yanakufanya fikra zako ziende kwenye jimaa na jinsi. Picha mbili tatu ya tano inakupeleka kwenye jimaa na jinsi. Kwa hiyo tukatengenezwa kuwa leo hii kiwango kikubwa cha fikra zetu zipo kwenye jimaa na jinsi. Alharbu naima, hiyo ni soft war, ni vita laini, vita laini. Bibi Fatima alayha salam ameolewa na Amirul Mu'minin Ali karramallahu wajha. Furniture aljihaz, furniture zilizopo kwenye nyumba ya Ali ni nini? Ni kijingozi cha kulalia, ni mtungi wa maji, ni vijikombe pale. Maisha yamemalizika. Alqutubu waraha, yale mawe ya kusagia ngano. Maisha yanaendelea. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ndugu zanguni, sisi kuzaliwa uchi, hatuna chochote. Mungu alipenda tuishi albasata, usimpo katika maisha. Atakayepambanukiwa ana afya nzuri, yeye na familia yake, na anamiliki kuta yaumihi, chakula cha siku yake. Sisemi una milioni 2 3 benki, 10 20, bilioni 1, la, anamiliki kuta yaumihi, chakula cha siku yake. Faqad malaka dunya bima fi, huyo ameipata dunia nzima na vilivyomo. Mafuhumu ya Kiislamu sha. Lakini leo hii sisi tunakufa na stresi za matatizo ambayo hayapo hapo. Yaktuluna almajhul, sisi tunauliwa na mambo kamwe hayapo, tunauliwa na mambo hayapo. Yani leo hii sisi tunaumizwa na mambo yaliyopita ambayo hayakuhusu, lakini tunaumizwa na mambo yajayo ambayo hayatuhusu vile vile. Let us tuishi leo yetu sisi, tuishi hii leo tuliyokuwa nayo. Kwa nini una yakini ya kuishi kesho? Kesho muachie Mungu, kesho muachie Mungu. Ishi leo yako imalize, na ukiimaliza mshukuru Mungu. Lakini yule ambaye hana 100,000 ya akiba, tunaona 100,000 ya akiba, almablaghul ihtiyati. Sasa ikitokea matatizo itakuwaje? Yani matatizo hakuna, we unaanza kuyafikiria. Sasa mtoto akiumwa itakuwaje? Acha aumwe. Likulli hadathin hadith, kila tukio na mazungumzo yake. Lakini leo tunaumwa kwa kuwa hatuna akiba nyumbani. Akiba ya nini? Ya matatizo ambayo hayapo. Kwa hiyo unaumizwa na jambo halipo. Kwa nini? Kwa sababu tumebadilishwa akili zetu, lifestyle zetu Sizo za Kiislamu. Tukiulizana hapa mmoja mmoja, shekhe, daraja lako la uchamungu limefikia wapi? Shekhe, daraja lako la uchamungu limefikia wapi? Daraja lako la hakuna hata mmoja atakayejibu, au watakaojibu ni wachache sana. Kwa nini? Hatujitathmini wala kujifuatilia. Kwa hiyo hatujui nafasi yetu ni ipi. Kilichotufikisha hapa ni the soft war, alharbu annaima ghairu mahsusa, hauwezi ukaihisi. Alihtilalu tadriji, inatula taratibu. Walichokifanya alqudratu ala aljadhbi, wametutengenezea mazingira sisi wenyewe tukawafuata. Nyenzo wanazozitumia ni TV zetu, maredio yetu, smartphones zetu, internet yetu, almawaqi alijtimaiya, mitandao ya kijamii, ndiyo hiyo hiyo wanayoitumia zaidi kutengenezea rumuz watu fulani fulani kwenye jamii. Mimi nataka niwe kama Ronaldo. Mtoto wako anaanza kunyoa kama Ronaldo. Ameona wapi? Kwenye TV. Naona alharbu annaima, ja'alu al-akharina yuriduna ma turid, kuwafanya wengine watake unachokitaka wewe, wapende unachokipenda wewe, wachukie unachokichukia wewe, wawe na maisha unayoyataka wewe. Kwa hivyo al-umala, hao maadui wa maadili ya kiwanadamu, wakatutengenezea mazingira. Leo hii tunapenda wanayoyapenda wao, tunachukia wanayoyachukia wao, lakini tunaishi si kama tunavyotaka, bali tunaishi kama wao wanavyotaka. Hadha, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.